Kuja kurekodi hapo, ndo akaja yule dogo.
Kipindi hicho ulikuwa unarekodi kwa shilingi ngapi?
Ah, mimi kipindi hicho alikuwa hawezi kunilipa pateni, mimi narekodi 200,000.
Mm.
Ah, yani kwamba sasa amekuja na kampuni moja kati ya media ambayo chombo cha habari ambacho kina support nini.
Yeah. Ehe, yeah, si
Kwa hiyo lazima utaje dodo fulani hivi.
sasa wale mimi naenda nao kimikataba.
Ah, okay.
Wakinipa kazi zao na mimi baadhi ya kazi zangu nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Ah, sawa.
Ah, okay, hiyo imeeleweka. So hapo umeniambia kwamba baada ya kuweza kutoka kwa Elisha, mmoja kati ya msanii pia ambaye I mean msanii mwingine ambaye ulikuja kuweza kumsimamia na kuweza dunia ikamjua ni Mama Amina.
Yeah.
Mama Amina tulikutana naye vipi?
Ah, bwana, historia ya Mama Amina ni ndefu sana.
Yaani hivyo hivyo kwa urefu wake naomba utupe. Sababu ni profile.
Mama Amina, unajua ukiachana tu na Mama Amina kujulikana kama msanii,
Ndio.
Mm.
Mama Amina alikuwa anajulikana kama binti ambaye yupo tu mtaani.
Kabisa.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Ndio.
Naweza nikasema kwa lugha mzuri isikae vibaya kwa upande wake, alikuwa ni kama ni binti tu, kama si tuchukulie tusemeje, yani kwa lugha ipi itakuwa imekaa sawa.
Hivyo hivyo mtaani, yani alikuwa hapo yupo mtaani yani.
Alikuwa mtu ambaye haeleweki, yani yupo yupo tuseme.
Unajua kuna yule ambaye yupo ule wa mtaani lakini ana kwao. Sasa Mama Amina hakuwa hivyo.
Ah. Kwa tuiweke ni kwamba ni yule mtu ambaye alikuwa anachukulia mtu ambaye yupo yupo, yani hana mkazi rasmi.
Ehe, alikuwa ipo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo Mama Amina alikuwa ni mtu ambaye akisikia matamasha sehemu lazima umkute aende akahudhurie.
Mm.
Kenda pale anapambania maisha yake, anaunga, anaomba tu hela na nini hivyo. Mama Amina mimi alinizoea, alikuwa kila akiniona lazima niombe hela, ataniambia sijala au hivi.
Mm.
Nilikutana naye kuna siku tulienda kwenye kampeni za CCM Kigamboni, nikakutana naye akaniomba hela nikampa.
Mm. Mm.
Nikaja nikakutana naye tena hapo muda nipo na Elisha, nikakutana naye kwenye show Ulongoni Kigamboni pale beach, na ile ndio eneo lake kubwa, si unanielewa?
Mm. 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 Ndio.
Nikakutana naye pale, alikuwa hayuko sawa, alikuwa anaumwa magonjwa haya wasichana, tunajua shafikia.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa.